Kuwa na tafakari kuhusu mahubiri ya siku ya leo na saa mafunzo ambayo tunayatoa katika masomo yetu, niliweza kuguzwa sana na jambo moja ambalo lilitutendekea katika safari yetu ya kuja hapa, na ni hapo jana tulipokuwa tunatoka around saa 10. Na tukachukua ndege tukaingia vizuri na tukazunguka kwa hewa for about 7 minutes, halafu tukaambiwa tunarudi kwa sababu kuna jambo ambalo limeonekana ambalo halituwezeshi kuendelea na safari mpaka lirekebishwe, na tukaweza kurudi. Tulipotua, my engineers wakaitwa na wakauliza nini inafanyika, wakaangalia wakaangalia na wakagundua kuna chombo kimoja katika ndege hiyo ambacho kilikuwa kimekasoro kidogo. Si eti hatungekuja na chombo hicho kikiwa hakifanyi kazi, lakini kwa sababu ya ile hali ya hewa ilikuwa, hatungeliweza kuja nacho. Na hivyo basi ikabidi kiweze kutolewa, kitatafutwa kingine na kikawekwa. Lakini masaa yalikuwa yameenda, kwa hivyo ikawa hatuwezi kuendelea na safari. Na chombo hicho mimi nikakuwa na interest sana kwanza kujua ni kipi hiki ambacho kimetolewa na kimewekwa kingine na kimewezesha ndege kwenda tena. Na nikakikuta kimeshikwa tu chombo kidogo tu. Na nikauliza rubani, hiki kinaitwaje? Akaniambia kinaitwa gyro. Nikamuuliza gyro, gyro ni nini? Akaniambia ya kwamba inaitwa gyroscope. Sasa akamalizia. Nikamuuliza gyroscope ni nini? Akaniambia gyroscope ni ya muhimu sana katika ndege, kwa sababu hiyo ndio inayokupatia msimamo na mwelekeo. It gives the plane the position and the stability.